Vilabu vya Simba na Yanga leo vimeingia mkataba na Azam TV, mkataba ambao unalenga kuwachangisha mashabiki wake na wakishindana, yani nani zaidi, yani kati ya Simba na Yanga nani atachangiwa sana pesa ambazo zitaenda katika klabu hiyo kusaidia vitu mbalimbali. Na katika hafla hiyo ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza kati ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez na Haji Manara wanaonana toka Haji Manara aondoke Simba Sports. Tunafahamu hawa ni watu ambao hawakumalizana vizuri katika wakati wakiwa Simba kwa pamoja na Haji Manara anaondoka. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwenye press leo wakati Manara anaongea na Barbara akiwepo hapo.
Na kwa kuwa hivi sasa washabiki wetu wa Yanga wana furaha kuliko washabiki wa klabu nyingine, wako katika mood nzuri, wananenepeana nepeana tu huko. Yupo huyo. Ningewaomba hakikisheni mnashinda kama mnavyokwenda kushinda ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa Azam Federation. Kila siku mshinde, hamna hata sababu moja ya kushindwa. Mko wengi katika kila mahali, mmeprove hivyo katika mechi yetu sisi na watani zetu, ndugu zetu, rafiki zetu. Mechi yetu sisi ilijaza zaidi kuliko mechi ambayo wao walikuwa wenyeji. Kwa hiyo mnatakiwa mprove tena. Nyie ndio mmeshinda ubingwa mara nyingi zaidi. Nyie mmeongoza kwa mapato ya milangoni viwanja vyote nchi nzima. Vipi mje kushindwa kwenye Nani Zaidi? Itakuwa ajabu sana. Tofauti yetu sisi na wenzetu mwasikia hapa wasema priority utapeleka kwenye uwanja. Sisi hatupeleki kwenye uwanja. Ni very very clear, very clear. Miradi ya uwanja ni mradi mwingine ambao tutakaa, tutawaambia washabiki wetu tunao mradi wa uwanja, mtachangia hiki na hapa. Sisi hizi pesa ni mapato ya kuisaidia club, tutaamua mapato hayo yaende katika mradi gani, lakini tuwe very clear, hatupeleki kwenye uwanja hata thumni. Mradi wa uwanja tutatengeneza mradi mwingine. Yanga inakwenda kukamilisha na imekamilisha transformation. Wiki ijayo tutatangaza mradi wetu wa washabiki kama ambao tunao mradi wa wanachama, labda niwaonyeshe ambao tayari hatujaingiza milioni 60 mpaka sasa hivi hivi ninavyowaambia, wanachama ambao tumewaandikisha katika kipindi cha miezi michache tuliyopita wanafika 40,000 na Haji is one of them. Kwa hiyo tutakwenda kukamilisha, tunakwenda kuanzisha mradi wa mashabiki proper. Miradi yetu iko proper. Miradi yetu iko proper. Tutakwenda kulaunch next week mradi wa kusajili washabiki kidijitali, na tutafanikiwa kama ambavyo tumeshaonyesha mafanikio makubwa kwenye mradi huu mkubwa ambao umeshaingizia pesa nyingi club, na tutatangaza kwenye mkutano mkuu kiasi cha pesa zilizopatikana kwenye club, matumizi yake. Hivyo hivyo tutafanya kwenye mradi wa Nani Zaidi ambao bila shaka yoyote tutashinda by far, kwa sababu sisi ndio wananchi wa nchi hii na tuko wengi kuliko washabiki wa klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo nawategemea wana Yanga, msiniangushe. Nawaomba sana washabiki wa Yanga, nitakwenda kila mahali, nitaposti kila baada ya 1 hour kuwakumbusha, na mnajua mimi sina dogo. Na wasihi na waomba tushinde katika Nani Zaidi kama tulivyowashinda juzi kwenye mechi ya tarehe 28. Sawa mabibi na mabwana, eh? La mwisho limezungumziwa swala la kushirikiana katika masuala ya kibiashara, masuala ya kiuchumi, masuala ya kimapato. Hili jambo lazima tuliseme kwa kumaanisha, yaani lazima tusimamie kweli kweli. Kwa pamoja Yanga na Simba tuna common interest ambazo kama tutakuwa tunakaa chini tufanikiwa katika mambo mengi tu. Niliwahi kusema huko nyuma na hata bosi wangu nimeshawahi kumwambia. Kwa mfano hai tu, Simba au Yanga ikienda mkoani kucheza, mapato asilimia zote hatupati Simba na Yanga. Lakini wale fans pale wapo pale kuangalia Simba yao au Yanga yao. Niliwahi kuisema huko nyuma nikiwa Simba na nirudia tena kulisema hapa.
Hivi hatuwezi kukaa na bodi na TFF tukakubaliana, sababu hapa ni interest ya club kwamba bwana sawa, klabu hizi zipate mapato za mikoani, lakini si asilimia zote. Yaani kwa sababu wale fans wako pale on behalf of Simba au Yanga, sehemu fulani ipate Simba na Yanga. Tunawezaje kupelekea clubs nyingine mapato sisi hatupati kitu? Sasa hayo ni sehemu tu ya mawazo ambao sisi clubs mbili kubwa tunaweza tukakaa tukakubaliana, tuendelee kutaniana, tucharurane, tuzodoane, tupambane kwenye dakika 90, lakini tunazo interest za pamoja ambazo tukiacha mautani yetu, tukiacha kuzodoana kwetu, tunaweza tukakaa tukaingia kwenye kikao tukasema jamani, hebu twendeni Simba na Yanga tukasimamia hivi. Wamefanya hivyo Real Madrid na Barcelona. Ahli na Zamalek ni wapinzani kuliko sisi. Wale wenzetu wanapigana kabisa nje ya uwanja. Sisi hapigwi mtu kibao. Sana sana atambua tu bwana wewe usiingie kwa sababu hapa umekuja na wazee wengi au umekuja na watoto wengi. Lakini hatupigani, hatutukanani, yani tukakaa kama hivi mnakaa. Kwa nini tusikae pamoja tukawa na jambo ambalo tunaenda kulisimamia? Mfano Gor Mahia na AFC Leopards, upinzani wao unakwenda kwenye ukabila. Wanapigana baada ya mechi. Lakini kuna jambo wanasema sisi tunakwenda kama Gor and Leopards. Tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe wenzetu wa Simba, nimeshukuru kwamba mmekuja na mmeleta hoja ambazo za msingi. Tutakwenda sisi na nyinyi pamoja kushirikiana na kusaidiana, ingawa hili jambo halikuja kwa ajili ya kuisaidia Yanga. Yanga tayari ni kitu ambacho tayari kinajitegemea. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Mungu wabariki Azam TV, Mungu saidie Simba, Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.